Halo, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Asanteni kwa kutembelea chaneli yetu, kuview, kusubscribe, kushare, kucomment. Bila nyinyi hatuna Kadala. Bila nyinyi hatuna Kadala. Sasa niko hapa kuhamasisha, endelea kujisajili kwenye grupu la mafunzo ambalo litaendesha mafunzo yake kwa muda wa mwezi mmoja. Lipia 5,000 yako katika namba yetu hapo juu 0752 73 42 10. Ukishalipia forward ile message ya muamala kwangu au kwetu. Ukisha forward message ya muamala, sisi tunakuunga kwenye grupu. Tunataka at least tufikie watu kadhaa ili tuanze kazi mara moja, ili watakaofuata nyuma wasianze tena kuuliza maswali. Wasianze kuuliza maswali ambayo tulishauliza. Tutasajili watu, ikifikia idadi ya watu labda tufanye 30 hivi, wakifika watu 30 sisi tunafunga group. Hatutapokea watu wengine mpaka tutakapomalizana na hawa, kwa sababu tukisema tu tunapokea tunapokea tunapokea, maana yake tutakuwa tunarudi nyuma, watu watakuwa wanatuuliza maswali, tunajibu, wengine wanakuja wanauliza, tunajibu, afu wengine tutakuwa tunawaacha nyuma. Hatutaki kuwaacha nyuma, tunataka yani twende pamoja siku ya kwanza mpaka tunamaliza. Maswali yatakayoulizwa, tunapoanza kujibu maswali, tunajibu maswali kwa pamoja. Hata wewe pia utashiriki kujibu maswali, kwa sababu kila mtu ana kitu cha kuchangia. Hakuna zero brain. Wote kila mtu ana kitu cha kuchangia. Kwa hiyo hata wewe utashiriki kujibu maswali yatakayokuwa yanaulizwa na members. So changia, ingia mapema ili kwamba tuanze darasa letu mapema sana. Mimi nawapenda sana. Hapa nataka nikuachie Kroila na sasa uangalie, alafu wewe uniambie wanafanana na wakwako. Sawa bwana? Ciao. Halo, habari zenu wapendwa, ninawapenda sana, ninawasalimu ndugu zangu, familia yangu ya Testimony. Ninawasalimu sana. Mmeona madhara ya meshi eh? Kuna faida lakini kuna madhara yake. Sinamuona huyu aliyelala hapa ni mzima, lakini hizi meshi zinawaumiza miguu. Kwa hiyo kuna wakati utakutana na kuku wako wanachipia humo ndani ya mabanda, usifikiri ni wagonjwa. Ukimwangalia mwenyewe utaona anachangamka tu, lakini miguu inamsumbua kwa sababu wanatobolewa na hizi mesh sometimes. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini unapotandika meshi yako katika floor yako. Nimewatumia video ya namna ya kufanya unapopokea vifaranga, ufanye nini ili uweze kupokea vifaranga wako. Nimewatumia ikielezea pia dawa. Nilishawahi kuituma, lakini kwa sababu nimeona maswali ni mengi yanajirudia. Mimi vifaranga wangu nimevipokea lakini vinakufa sana. Nimeamua niwarushie tena hiyo ili kwamba wale ambao wamekuwa wakiniuliza kwamba vifaranga wake wanakufa, ili ajue namna gani ya kupokea vifaranga na watibu vipi ili wasife. Kwa hiyo nimewatumia hiyo klipu, ukiifuatilia kwa makini kabisa na kuisikiliza mpaka mwisho itakusaidia sana. Ya jamani, sasa hawa ni Sasso wetu wale ambao tuliwapokea kwa klipu hiyo ambayo imetoka kutumwa muda sio mrefu. Sasa wale sasa ndo hawa wana mwezi mmoja na wiki 2 sasa, kama ambavyo mnawaona. Hapa niwachukue kwa karibu ili muwaone namna gani wanakuwa. Wana mwezi mmoja na wiki 2. Unaweza ukaona wameenda wamekuwa kuwa, na nimewakuta wameshiba, wamepumzika, wote wamepumzika. Sasa mimi nimewadisturb, naweza mkawaona. Sasa wetu ndo hawa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Nawapenda sana, tunawathamini, tunawajali. Nikikuelekeza nenda kwenye YouTube channel yangu utakutana na majibu yako, basi wewe nenda ukatafute huko majibu yako utayakuta. Kwa hiyo karibuni sana jamani, hawa ndo wale Sasso wetu wanaendelea na ni zero death, wanaendelea kukua kama ambavyo mnawaona.
Wanaendelea kukua. Angalie tu wenyewe muone jinsi yalivyokuwa matemba ya uhakika. Mwezi mmoja na wiki 2. Ya, kwa hiyo isikilize vizuri hiyo klipu ya dawa utakazoweza kuzitumia unapopokea vifaranga wako ili kwamba wasiweze kufa. Angalia tu mfululizo wako vizuri ili uweze kuokoa vifaranga wako. Unaweza ukaona Sasso wetu hawa, naona jinsi walivyotulia vizuri jamani, wana rangi nzuri za kuvutia, wana afya. Kwa hiyo tunazungushana hapa, mimi nikikimbilia huku, wao wanakimbilia huku, na mimi nawafuata tu ili wafanye na mazoezi, wafanye na mazoezi, maana wapo humu ndani. Hey, this is my Sasso jamani, karibuni sana. Ukitumia hizo dawa vizuri na mapokezi ya vifaranga vizuri kama ambavyo nimekuelekeza hapo juu, hautanipigia tena simu ukiniambia vifaranga wangu wanakufa sana. Hautasikia. Vifaranga wako watakuwa salama salmini. I'm telling you. Yeah. Yeah. Fanyeni mazoezi. Acheni kulalalala hapo. Fanyeni mazoezi, acheni kulalalala. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Tumepokea vifaranga wengine 300, broiler 100 na broiler 200, ndio tunakimbizana nao na jogging. Karibuni sana, nawapenda sana. I love you my people. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Yes. Testimony Kuku TV. Love you.